Mambo vipi, Anita Santuri hapa, karibu sana kwa The Sit Down. Hii ni episode nyingine tofauti kabisa kama vile ambavyo tumezoea kufanya, na we've introduced a new segment, and this segment ni mambo ambayo tunazungumza yetu sisi wenyewe ya ndani kwa ndani, na najua utajiuliza, "Ah, mbona jamani tunaanza kuingia ndani kwa ndani?" Maisha yetu ya kila siku huwa yanaongozwa na matukio ambayo yanafanyika katika maisha yetu. And it's very important to have that conversation either with yourself or by yourself or with a friend next to each other. And today nimebarikiwa kumpata rafiki yangu ambaye tumefanya kazi naye kitambo kidogo na sasa hivi yuko Kilifi. So nikamfuata nikamwambia, "Oya, we need to have this conversation. Kuna vitu zenye wewe unajua zenye mimi sijui. So let's please come." And I'm happy ameitikia mwito akakuja, tumekaa pamoja. Karibu sana kwa The Sit Down.
Thank you so much.
Yes, so this is The Sit Down episode sijui ni ya 52, lakini bado tuko pale pale. Anyway, ekeni mikono pamoja tumkaribishe my friend Dizzo. Ama kuna jina lingine ambalo unataka kujitambulisha nalo?
Hiyo iko sawa.
Hiyo iko sawa. So this is Dizzo. Dizzo unaweza ukajiuliza ni anafanya nini, but kuna kitu ambacho sio watu wengi ambacho wanakifahamu ama kukijua ni self awareness. Personally, I know what that means, but I have not experienced it, or rather sijaingizia maanani sana kwa kulizungumzia ama mimi mwenyewe kusema enyewe I'm self aware. No, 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 sijafikia huko. That's why he's here. So Dizzo is a self awareness coach. Karibu sana.
Asante sana.
Sasa inabidi uongeze sauti, maana mimi sauti yangu ndio hii.
Asante sana. Ah, but si nasikika poa?
Eh, unasikika vizuri.
Niko fiti? Eh, nasikika poa.
Who is Dizzo?
Haya. So I did double major, PR and psychology. So for the first part nilikuwa nafanyaga PR more after campus, that is. Nimework more on my PR side than psychology. Psychology ilikuwa part time. Yani ile niki kama locum if you na manurses, yani ile unaweza tafuta shughuli, oh, uko na hii ka contract nini nini. So nikafanya PR mpaka time ya COVID. So a lot of things changed, yeah.
A lot of things changed during COVID.
So COVID sent me back to psychology as the main thing. And kwa psychology nikaamua nichague a side that I was actually good at, which was now self-awareness. So
What does it really mean?
Self-awareness.
Yes.
Iko na majina mingi, kuna wengine watasema self actualization, self realization, wengine wanajiita awakening.
Is it the same thing when someone says getting to know yourself better? Or is it different?
Yeah. Basically, yeah. On a shallow level, it's getting to know yourself better. But on a deeper level, it's remembering who you are.
Remembering. Tunajisahau.
Hii sahau sana sana, eh. Unaona, yeah. So
Kama vile naonekana nimejisahau mahali.
utaangalia most of the things zenye tunafanya zinakuwaga ni autopilot, default, default. Lakini wewe mwenyewe kitu wewe unataka inakuwaga ni difficult kuidisplay kwa public kwa sababu unaogopa kujudgiwa. Umeambiwa standard ni hii, lakini wewe unajua wewe uko hivi. Hii sasa hapo ndo self aware, kujijua na kujikubali.
Lakini tusikie uko sawa.
So huyo ndo Dizzo huyo.
Anyways, So today I want us to play a game. Okay, me and you. Inaitwa Have You Ever? Have You Ever? And he Have You Ever, it can be anything. You can ask me questions, I can ask you questions. This is me trying not to pay for therapy.
Bora ujibu. Bora ujibu.
Bora nijibu. No, but we said hatutaingia sana personal sana na.
Hatutaingia. It's okay, it's okay. Unajua so sijui personal ni nini, lakini tutajaribu.
Director anasema kanyaga shingo. Okay, so let me go fast. Dizzo, have you ever ghosted someone?
Like this person ameonyesha interest and probably you've shown also interest, but for some reason you ghosted this person? Have you ever ghosted anyone?
Yeah, wengi sana.
Wengi. Ni yupi ambao unaweza sema, okay, nilimghost na kulikuwa kuna sababu?
Wacha nitasema wa kwanza mwenye niliai ghost, yani yule mwenye nilighost huyo ndo nikarealize, ah, kumbe naweza punguza pressure pia na kughost instead of facing that situation. So back in camp, mi sasa niliraisiwa kwa familia religion. So mi nilikuwa tumefuata vitu vinafaa kwa hivi, mi hata Kanisa.
Kikanisa yani.
So nikiingia campus ndo nikareleasiwa sasa, yani ile vizuri yani. So kule nikaenda nikaharibika.
Kenge ametolewa kwenye uwanja.
Nilikuwa nakatia mtu yeyote. Najua hata kubali, lakini kwa sasa si ndio the only chance niko nayo. Alafu Tuligrow ile time ya opportunity only comes once.
Hey, let me use it.
Nakwambia nilikatia dem fulani that was way above my league. Yani Huyo dem akasema yes manze.
Eh?
Hapo ndo akanishika sasa iko we.
You're not even serious.
I wasn't ready. Yeah, so on the time we were supposed to meet, kazima simu.
Na ukapotea.
Nkazima tu.
Did you ever meet this person again? And what explanation?
So I kept ghosting them. Yani sasa hiyo ghosting ikakuwa maisha yangu na yake sasa. Kila time nikijua kwa ile area mi na ghost na Ghost.
Away.
Nikamghost mpaka sasa tukakuwa, ah, unajua yani hata hatukumbuki hata hiyo. Yeah, so, shy ghost.
Hey. Do you have anything to ask? Ah, mpaka
Acha tu kwanza niingie. Na kuanzia simple, usiogope.
Mpaka umeandika mahali. Ah, that's not fair.
Uliniambia nikasema acha niende nikaandike at least ndio nisikuchokeshe na nitaanza simple.
Okay. Let it be simple.
Yeah.
Okay.
Have you ever looked in the mirror and felt like you are meeting a stranger?
Yes. Actually, I have. What? So there's this time nilikuwa nimetoka kwa now my relationship that ilifanya nikapata my firstborn.
Oh, haikuwa walk of shame. Unajua nilidhani utaanza na uliamka asubuhi ukajiangalia kwa kioo.
No.
Oh.
No, but hiyo hata I think ni worse than walk of shame.
Okay.
So now ile like every single day unaamka tu unaangalia kile kioo. But this particular day unakaa chini, nikajiangalia nikasema, "Ai, huu ni mimi kweli?" Like I didn't expect kwamba I could do the things that I did in my previous relationship.
You're in the previous marriage Or relationship.
Those were like two different people. Nimeamka akili yangu inafanya kazi vizuri. And I'm like, why did I even do that? Why did I even date that person? Why was I doing that? Yani I couldn't recognize myself kwa sababu yani hata maisha, yani vile nilikuwa ninaishi, it was different. Yani tofauti kabisa yani. Nimelelewa na misingi hii and then what I did and then I'll post that. Now I was at the post all these shenanigans. Ah, boss. Nililia.
So who was the real you? The one in the mirror ama mwenye alikuwa anaangalia?
Now Mwenye alikuwa naangalia ndio alikuwa ni real, but yule mwenye alikuwa kwa pale kwa kioo alikuwa huyu mwenye anamwangalia na mjudge vibaya. Yani I think that was the only time I judged myself. Nilijijudge ile a good one. Yani najiambia zile vitu nimefanya and then I'm like, why did you even, how can you be that stupid? I was like that.
Has that ever happened to you again?
No, it has never. Everything that I do past that was at a point of, I know what, yes, I know what I'm doing and this is how I want it done.
Self-awareness, unajijua
Yes.
Hiyo self-awareness.
You know,
Hiyo chenye ulifanya hiyo ilikuwa ni mirror. Hiyo ilikuwa ni mirror talk hiyo.
Hiyo ndio ilikuwa ni mirror talk. So another question that I want you to answer diligently. You as a man, have you ever felt completely lost?
Yeah.
Dizzo, completely lost.
Yeah. You see, What I'm realizing, hakuna manual ya life. Kuna time utakuwa unaelewa kitu na kila kitu inasonga na kila kitu ina happen vizuri, till hiyo kitu ikuje icrash, urudi back to questioning yourself. So basi mi ni nani kama nime lose ile meaning ya ile inaweza isha vile? So who am I? Unaona, so I've felt completely lost in very many occasions. There was a point I was married.
You're married?
Yeah. Like for the longest, mi sasa sijai kuwa single toka nianze kudate.
Tokea utoke ulivyoreleasiwa, Kenge alivyoreleasiwa kwenye uwanja.
Sijai kuwa single.
Mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi.
Hadi hizo.
Siwezi.
Maisha mazuri hayo.
Siwezi kuwa single. Kupenda ni tamu na kupendwa hata ni no. So I don't see the reason of being single. Unajua, I don't see the reason. Juu any position huko utapata mtu wako. So utapata tu mtu Toxic.
Kama wewe ni toxic utapata mtu mwenzako.
Ukiwa healthy utapata mtu healthy. So ni wewe ndio ujue uko wapi. So nimefeel lost nikiwa married, katikati ya ndoa sasa. Mtoi wangu ako 2 years. Nakumbuka mtoi alikuja akaniambia, I told that kid, hiyo time hakuwa anajua kuongea poa. Mtoi wangu angesema vitu, si unajua tu watoto. So ilikuwa nimemwambia kuna kitu nilikuwa nimemkataza. Alafu akaniuliza tu why.
Why tu?
Eh.
Haukuwa najibu?
I felt like slapping him juu unaniuliza why kama nani, unapata lakini sasa nikarudi nikajiuliza, it's a very legit question. Unaget, ile why.
Na pia at that age wanakuanga inquisitive sana.
Sana. So aliuliza hiyo why na vitu zingine, sijui vitu zingine alisema nini, lakini sikusikia kitu yoyote.
Ulisikia tu hiyo why.
Nilisikia tu hiyo why. I felt lost at that moment.
How?
All along mi nilikuwa boyfriend, tumeleta mtoto. I think kuna vitu si huchukua lightly, lakini hatuelewa. At that moment is when I realized I'm actually a dad. At that moment. And moment I realized I was a dad, I felt lost.
What is it, because you are not ready to be a dad? Is it because it was a moment that you were not expecting?
No, no, no. I was on autopilot. Hata
Hata ukipata mtoto kwa autopilot.
I'm telling you, na watu wengi wanasuffer na hiyo kitu. Mimi I was, my entire marriage hadi time iishe ndo mi yani niseme I'm done. I was on autopilot. It took me 2 years before I walked out ndo nilianze kuamka. Hizi zingine ni kusonga tu, husband anafaa kufanya hivi. Hivyo hivyo hizo tu.
You're doing the normal things that you are being told.
Eh.
Ah, okay. Have you ever sat down na ukafikiria, at this phase in my life and that particular person that I was with, I wasn't fair to them kwa sababu mi nilikuwa kwa autopilot na yeye alikuwa anajua kuna bwana?
Mingi sana. 'Cause kuna roles zingine nilicheza yenyewe kama bwana anaelewa, lakini ni bwana wa society, unapata? Juu mara mob sana hata akizaa nilikuwa na yeye ndani ya nini, theater huko mahali anazaa. Na hiyo time yote, imagine, mi nilikuwa na mi sikuwa nataka hata kuenda huko.
You're not ready. You're not there.
I wasn't, like, in real, ukweli ukweli, I was not ready for that life. Ukweli. But I didn't have the awareness. I didn't face that side. Mi nilikuwa najua tu umefika hii age, umemaliza campus, ndo hiyo wewe vitu zitasonga tu.
You know, like Unasoma, unamaliza, unaoa. Kuna phase ingine ama ni kudedi?
Ah, unaoa, mnapata watoto, Alafu mnadedi, mna retire, mnadedi.
Alafu mnadedi. Oh.
So hiyo ndo process mi nilikuwa nasonga nayo. Unanielewa? So ndio hata when I walked out of my marriage sikutoka na bitterness, but yeye bitterness alikuwa nayo nilimwelewa.
But did you get chance to probably have a conversation with her, for closure purposes?
Hatuko hapo.
Hamko hapo?
Hatuko hapo.
Mpaka saizi vile nyinyi watu wazima bado hamko hapo?
Utu uzima ni nini?
As in mzee.
Hatuko hapo. Let me explain.
Do you believe in closure?
Let me explain. I Do believe in closure, but I don't believe in dependent closure.
Getting closure.
Ati I need to talk to you to get closure. I can just get closure on my own and figure out that that wasn't for me, and I'm good with that. So in this case ni we are not on the same frequency to have a conversation. Mi naweza enda nisemee leo nitakuwa mtu mzima, But yeye hatakuwa.
Mwanzo mtu kama mimi ukikujia closure unaweza lia.
Ama yeye mwenyewe atanikujia pia na utu uzima, Alafu anitrigger kidogo tu.
Hasira. And then everything changes.
Alafu pia mimi nikuwe tu mjinga, unaget? Yeah. So nilikuja nikarealize mi na yeye na conversations ama certain discussions, me and her are just not there. And it is okay. So, uko ready?
Surely. Eh, niko ready.
Ah, ulikuwa unataka kuuliza nyingine?
Uliza. Uliza. Ama kama uko ready nikuulize, niulize.
Ah, ngoja ngoja. Have you ever hidden parts of yourself?
Hidden parts of myself?
Have you ever Hidden parts of yourself because you feared people would leave ama people would judge you?
Of myself?
Na nimesema parts. Si part. Parts. Polite hiyo.
No. Si ni parts za mwili?
Ah, ah. Ah, ah.
Ama even the things I like doing.
Parts, Like parts ni sasa hii tuchukue context ya a part of you wewe, yani, Not body, yani hata kitabia, kinini, yeah.
Oh, a part of me, yes. So many times. I have, like the fact that I wouldn't mind marrying two men.
Okay.
You know? Chukue mabwana wawili waweke No, I'm just kidding.
So wait, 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 wait. Ah, no. Hey, imetoka vizuri hiyo, nikaa ni kitu common kwako. Like ukisema you won't mind marrying two men, you mean?
The same way a man can marry two wives.
Two wives.
Yeah, like I get two husbands.
Hiyo watu hawajui hiyo.
No, it's not even a common thing to do in Africa.
We're not talking about Africa. We're just talking about you here.
Yeah, it's not a common thing to do, especially where I come from.
But it is common for you to easily say or to feel that.
Why not?
So it's common for you.
Yeah, it is.
So why are you bothered about if it's not common for people?
Now, you said if I've ever hidden.
Okay.
See, like, for example, you come to me and say me unanikatia, and then I tell you, you know what, there's going to be you, and then there's also going to be someone else. A lot of people were not there yet. We are not there yet.
You or we, you? Mbona unataja huyu mwingine unaongelelea mwingine? So wewe you're not ready to tell people the truth about you are.
Kwa sababu hata wewe nikikuja kwambia utaniwacha.
Hujajaribu, umejaribu.
Aya, sasa niaje Dizzo? Nakupenda wewe na mwenzako.
Hiyo ni uongo. Sema wewe you are not ready.
The society is not ready for me to do that.
So,
but if it were, that's something that I would probably do. And then the other thing that probably I've hidden to avoid judgment from people.
Or fear losing them.
No, before I became old the way I am, I could be, hey, jamani, ni gani? Unajua maneno mengine ukiyasema hadharani
Utachoma mahali ushachoma tayari, eh? Uongo mbaya.
Fanya nisiende mbinguni.
Wewe kwa hiyo utaenda tayari kama unadanganya.
Ah, wapi? But I think that is the main thing. Like, I like the attention that a man mwenye ameoa bibi wawili gets from these two women. I get jealous when I see that. So I also that want that attention. So that I have one husband one and husband two. I want that attention.
So is it a rebellious thing or it is just a you thing?
It's not a rebellious thing. It's just a me thing.
Oh, you're not doing it because a man can do it.
No. I'm not doing that.
You actually really get a kick out of it.
Yeah. Actually, it's very interesting. The fact that I can have this and this at the same time, even different times. But anyway, just hold that thought. Usiondoke wala usibanduke, tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, alafu tukirudi tutakuwa tunazungumza mengi zaidi. This is The Sit Down. Welcome back to The Sit Down. Mimi naitwa Anita Santuri na niko na rafiki yangu namwita Dizzo. Zamani, sijui kama bado anajiita soft life. You still
The soft life god.
Soft life god.
Maisha ni constant.
Hey, hey.
Welcome back to our conversation. Na segment ya leo tuna focus sana na have you ever. Nimeulizwa maswali magumu lakini sawa sawa. Haina tatizo. Yeah, so I think that is the only thing I would say if someone knew about it, probably maybe angeniacha ama asingetaka kuwa na mimi. But right now I'm at a point where if you stay, you stay. If you go, you go.
Wazazi wako wanajua all parts of you pia?
No.
So kuna So kuna vitu umehide mpaka home?
My parents know. Hata home, yes.
Kama?
That one. I can't my parents then Yeah.
Hiyo ni ya kila mtu hiyo.
And then the other thing that I think it will be deadly if my parents knew about it is the fact that kosho mnataka kusikia.
Na umeanza vizuri, the fact that,
Okay, the fact that I don't like some of my family members. Not because of anything. Some of them were very mean to my immediate family. I'm talking about my extended family members. I just don't like them. They made my mom's life a miserable, like a living hell. And I can't tell my dad that I hate your uncle or I hate your sijui nani yako, I hate your auntie. It will just bring unnecessary drama. But there's that part of my life that I wouldn't sit with my parents, and I hope they don't get to come across this podcast.
I hope they That's your daughter.
Yeah, but I think a lot of things that I'm going through or I've gone through were because of my family members. Yeah, I think I've seen my mom take a lot of bullshit from.
Where was your dad when your mom was taking bullshit?
My dad has been away for quite some time working. Wajua mtu ambaye polisi hapa Kenya, kuna transfers nyingi sana. So my dad has been all over the country. So a lot of the time mamangu alikuwa yuko peke yake. So now it was now us kids to protect her, ambayo ilikuwa ni kazi ya baba yetu kufanya hivyo, but now due to work he couldn't do that. So I saw her struggle with family members, and I had hate from yani utotoni tu yani, so hiyo chuki imebaki hiyo, and I've not been able to like forgive them.
Have you ever forgiven your dad for that?
Yeah, I had a conversation with my dad. It was not a very good conversation because he said, ingekuwa nakaa ningekaa hapa nyumbani msingesoma, ingebidi niache kazi ili nikuje kukaa na mama yenu. So I did everything that I could to make sure that you got the education that you needed and everything for you guys to be comfortable. So for him, his reasoning is that, and that's a typical African man. Okay, old man.
A typical dad of yours.
Yeah, typical dad of mine.
Yeah. Usiweke baba kila mtu wako hivyo.
Wow. Hapana bwana, Adizo unakimbia sana. Wa, nimekujibu.
Amenijibu, yeah.
Okay. We, you as a man, have you ever cried kwa sababu ya kitu ambacho unakipitia katika maisha yako?
Yeah. A lot of times. So for our generation, crying was discouraged for the boys. But me, half of my life niliraisiwa na grandmother yangu. And alikuwa na zile za hangekuja akikupata ati unalia, anakwambia nyamaza, hufai kulia. Ah. Yeye zake ilikuwa ni nenda kae pale, maliza kulia, alafu ndo ukuje tuongee, lakini hatuwezi ongea kama Unalia.
kama unalia.
Na atakaa, so uzuri wake hata kwambia hivyo ati anaenda.
Atakaa hapo kuangalia.
Atakaa ngoja, afanye vitu zake tu, angoje, akiona umenyamaza, akole kumenyamaza, njoo uniambie. So for me, I've always felt anytime niko overwhelmed, before niongeleshe mtu anitrigger nilie mbele yake nikose kusema chenye nataka, nitaenda mi mwenyewe nijitrigger, I have a conversation with myself, nilie nimalize, alafu sasa now when I talk to someone else, I am just venting.
That's good.
Sijaenda huko ati tafuta solution.
Eti kwenda kuonyesha, Yeah.
Nipatie tu time ni vent tu, nikuwe mjinga nini nini, lakini najua chenye nafaa kufanya.
Ah, okay.
So yeah, I do cry a lot.
We, ushailia mbele ya demu wako?
Mbaya sana.
Ah?
Ah. Mbaya sana.
Dizzo hivi?
Mbaya sana.
So ulikuwa unalia juu umefanywa?
One. Hiyo time lakini ilikuwa na simp pia.
Ne? But is simping bad?
Yeah, it is.
I mean, napenda mwanaume ana simp.
Uh-uh. Huyu ni mwanamume achukue accountability. So ana simp ndo asiache huyu mwanamke aende.
Eh.
Accountability, ukichukua accountability itakuwa ni ile whether unabaki usiende, let's solve this.
Hawezi simp.
Ni hivyo. Kama nimefanya kitu mbaya, I'm taking accountability. Kama sijafanya,
But anaweza take accountability na alie.
Uh-uh.
You know?
Sasa hii ya kusimp kwa nini ni reason ya kulia? So mi nilikuwa nalia kwa sababu first of all nimemshuku na mjamaa fulani which I found out ni ukweli.
Dizzo, ushaigongewa?
Si hata ndoa yangu niliachwa juu ya kugongewa, niliachana juu ya kugongewa.
Wow, how did that make you feel?
Na kwanza na best friend wangu.
Aya, no. I'm sorry. No, that's how my emotional level is. My emotional level is on the ground.
Acha.
I'm supposed to
Na bado kwanza niligongewa kwangu.
Ah, no.
Alafu akamuoa ka second wife.
Ah, this is a devil.
Ah.
Huh? Sorry. No. I know, lakini
So nishaigongewa, eh. So hiyo time lakini at least hii nilikataa ati kubeg. Hii nilikuwa Yesu ushachagua.
Wewe ishia.
Eh, so
I'm so proud of you, man.
But sasa hiyo nilimshuku nikampata, sasa yeye akajama hapo, so unajua ikakuwa ni ile reverse psychology. Akanijamia ikakuwa nini, akaniambia yeye anaenda. Eh, ikabidi basi pole basi.
No, na ilikuwa ni kweli alikuwa na gongo kweli?
Walai nikakuja nikapata yenyewe ni ukweli.
Ah, hapana bwana.
Lakini nilimbeg mpaka nikalia, yani akaona nalia, nikaona mpaka ana smile venye nalia. But yeah, nimelilia I think mademu wawili. So baby mama na huyo ex.
But umeheal, si ndio? Si ndio? Hata unaweza, you can laugh about it.
Ah, I can't even talk about it.
Okay. But how did you even heal? How did you heal from that?
So I didn't blame her. Unaona, ndio mtu akuwe comfortable kukutusi ni kwa sababu ulimpatia hiyo access. Unaelewa? Eh? So hata anaweza kutusi vibaya, hata umkasirikie vipi, wewe ndo you created that access.
But wewe ulimpatia hiyo nafasi.
Eh, juu kuna mtu mwenye Anita hata kukue vipi hawezi kutusi mbele yako. Unaget? Hata kukue vipi kwa sababu hujaimkubalia across your boundary. Eh, so it's the same thing pia when she did what she did, I played a big part in it. Unajua pia yeye ndio mwanamke pia kutoke hivyo, si ati huyo mwanamke ni chizi.
What did you do?
Of course I cheated a couple of times, not even once.
Wow.
Just to bring the story short, I have more exes from my marriage than when I wasn't in a marriage. Like most of my exes
Kijana ulikuwa kigongi. But I've always wanted to know ni nini chenye kinapeleka married man kwenda nje. Is it a weakness? What is it?
So ina depend. Anaenda huyu bibi akijua ama anaenda ka bibi ajui?
Anaenda kaa bibi ajui.
That's immaturity.
Immaturity, eh? Oh, unaweza cheat wakati bibi akijua?
Ucheat sasa.
Unamwambia mi natoka nje.
Mi natoka nje.
Na kuna
So I don't need to give you details, lakini wewe unaelewa tu.
Oh, na kuna watu wanakubali.
Eh, like take for instance, wacha nisiende mama zetu, nyanya zetu. Nyanya zetu si ilikuwa ni bora mwanamume arudi Bora arudi nyumbani.
Arudi nyumbani.
Wewe ukuja umwambie, "Oh, unajua mwanamume wako alikuja akanipatia mimba," unasema, "We enda kazae ulete mtoto hapa, tuache na familia yangu."
Babu zetu, yeah?
Mababu zetu, unaget, eh? So
Hivi tunaweza vijaribu kweli hivyo kweli?
There are people who actually do that. As in, kuna mtoto atakuja kuambia ukweli, mimi Si ati I've gone out.
I've gone out.
Tukianza tu kudate, tuna lay out vitu. You're not going to be the only one.
But do people really tell their wives like that in the beginning?
Again, at least it tells you the people you interact with. Because there are people who are being told that from the word go. Kuna watu wenye hata hii conversation yako, kuna wanawake wenyewe are very open with you're not alone.
You're not the only nigga.
You're not the only nigga, bruh. Take a line.
Unaweza niintroduce kwa mmoja anifundishe vile anaweza.
We heal tu, uta attract watu wako ukianza kusema ukweli. But yeah, like immaturity inakuja when you lie. So you, what you're doing, that's immature.
What am, huh?
When you're lying about who you are, that's just immaturity because you are afraid to face the reality.
That's why you call me a baby.
Oh, unaelewa sasa.
I need to heal. I need to heal. But I think you're right. I think I've been afraid of living my truth for so long. Where the field that I work in, there's a way you need to be at some level. I come from a family bound background. I think when I told my parents that I'm getting a divorce, they really fought for me not to go through with it.
Not to break your marriage.
Yes, because I am the first one who ended my marriage very fast. And all this is because I wasn't happy, and the guy was not also not happy. So why we two unhappy people together? Kila mtu akatafute mtu wake ule atakuwa naye. That is just one hell shell of a unhappy situation. Yeah.
Have you ever wondered? Hii ni swali nyingine sasa. Have you ever wondered about your own value? It's in two parts. Have you ever wondered about your own value?
Which pack and which pack?
Hmm?
Msma is in two pack.
Two parts.
In two packs. In two parts.
Two parts.
Which one and which one?
Sinakuja swali nyingine depending on your answer. Have you ever wondered about your own value?
I don't think kama nishaijiuliza hiyo swali. I don't know. Truly, I really don't know.
Sasa, the second part is, do you think people will leave you when they know who you are plus your value?
100%.
So your value is not worth it unless hauna value wewe, una pretend tu uko na value.
I think ni hivyo tu, ama nitasema nini jamani?
Tuseme tu hujui.
Mi sijui. I think I don't know. 'Cause I don't know.
So you don't know your value. Okay.
If I tell you I know, I'll be lying.
Then that's that's why you're lying.
How do you now that No, how do you evaluate yourself as a person?
Haya. When I meet with you, ni nini mimi naleta?
Okay.
So if hii ndio kitu
Okay, wewe unakuanga ni therapist wangu, unanichokoranga akili.
When I meet with you, ni nini mimi naleta? Alafu huyo mwenye nampelekea ni kwa nini nampelekea? Ni nini pia yeye ananiletea?
Ah, okay.
So
Ah, basi kama ni hivyo.
value si lazima ikuwe ati ni kitu.
Ah, kama ni hivyo basi mimi niko valuable sana. Watu No,
So mbona basi unadanganya? Mbona unadanganya ikuogopa kujajiwa? Yetu anajua if uko valuable hivi, no matter who Anita is, Anita is still valuable like this.
Now, let me tell you. The society has engraved know your worth, know your value in probably quantifying things. That is one. And then two, in naweza nika explain namna gani? Unaona mtu akwambia me I know my value, I know my worth. Mtu atakwambia me I cannot date someone who has no money, because I know my worth. The society.
So what's their worth? Hiyo worth hiyo ndo watu wengi hawasemi. What's your worth? 'Cause
So unajua hiyo ni swali mimi kama mimi tayari mi hata siwezi kuijibu. But mi najua Dizzo ukikuja kuniona, najua utarudi nyumbani vile umekuja.
But mimi ndio najua value ya Anita, kwa nini naenda pale.
Ah, niambie value yangu basi.
Ah, hiyo ni yangu. Sasa unataka kuchukua yangu ndio uende ukaikopi kule.
Ah.
Ah, kadi hizo ananitakia hivi ndio value yangu. Wewe value yako ni gani? Wewe sasa yenye bedhe unaniita value yako ni gani?
Hapo ni pagumu.
Kwa hivyo tuseme hapa una value.
Ah, value iko, lakini sasa
Gani? But anyway,
Any working with a therapist is the most difficult thing ever.
Ukifikiriaga hiyo value, once you know your value, itakusaidia kuongea ukweli. Unajua, mi nitakwambia chenye nakwambia juu hiyo ndo chenye imenileta hapa, siogopi whether utanitaka ama unitaki, but that's just my value.
Haya, tunaweza enda break alafu tukirudi nikwambie value yangu sahi.
Please, please.
Usiondoke wala usibanduke. This is the Sit Down. Tukirudi tutakwambia value tunaiangalia namna gani. Maanake kwa sasa sijui value vipi kama inakwendaje, but I'm sure.
Unajua tu kusema you know your value.
But then, you know, that is one statement that I've never said.
You know your worth, hujaisema hivyo, Anita?
Imagine I don't.
Okay.
I say everything, I'm loudmouth like this, but kuna statements zenye siwezi nikasema kwa sababu I can't even explain them. But I would love to know how I can explain them to someone, or I can even explain them to the world. Because at this point, mtu kwambia I know my value ama I know my worth. Ukimuuliza what's your worth? Nishughulikie kwa mwezi. Hiyo ndo worth ya watu wengi huku nje.
Ama nitaleta feminine, I'll be nurturing.
Nurturing wapi? Hata maumbo wananurture watu mbwa wenzao huko nje.
Hata hata mamboch pia. Unaweza
Even your house help ananurture watoto wako if you're not there.
Better.
Yeah, better than yourself. Yeah. So usiondoke wala usibanduke. I also want to know, how do I quantify this worth that we are talking about? Because it's a broad thing that many people do not know about. And I don't want to be ignorant niseme najua and I don't know. So see you in the next few minutes. Welcome back. This is the Sit Down. Mimi naitwa Anita Santuri na niko na Dizzo Soft Life God.
Yes.
Hey. Anyway, amenihemesha but I'm learning. Kuna vitu mingi sana najifunza out of this conversation. I know my worth. I just didn't know how to explain it. You know, Dizzo ameeleza worth yako ni nini ambacho unaweza ukaleta kwa meza, you know, as a person. Why would I waste my time nikuje kwa meza nikae na wewe ama nifanye 1 2 3 with you? And after a reflection of what I've been going through in my life, I think I have an idea of what my worth is. But if you're listening to this ama you're watching to this and you're watching this and you do not know how you can quantify your worth, unajua katika society Dizzo, watu wengi sana tunaishi maisha ya kama mtu fulani anafanya hivi basi hata mimi nami nataka kufanya hiki. Kama chali yake Anita amemnunulia Anita gari, inamaanisha kwamba mtu wangu lazima aninunulie na mimi gari. Hata kama worth ya huyo mtu si hiyo gari, lakini anataka kufanyiwa kitu kwa sababu mtu mwingine anakifanya. What is the effect of that? You know, copy pasting someone else's life and trying to put it on your neck, you know, or on your person's neck. Kama chali yako hana uwezo wa kununua gari, what does that really do to you?
So the biggest issue again inakuwa kutojijua. Sisi we used to base our identity on external things, either role ama family. So unaweza kuja useme watu wengi hata saizi naweza kuuliza swali yenye watu wengi hushindwa kujibu. Who are you beyond the societal expectations, beyond the titles, beyond the roles? We ni nani?
Unajua hata mimi naweza shindwa kujibu hiyo swali.
Najua utaweza jibu, yani hata tukakaa hapa tungoje, ni kitu lazima ureflect. Ama kama unaweza tujibu.
Hebu niulize.
Who is Anita beyond the societal expectation?
Hebu niulize tena. Sasa ule ananipatia kadi ya bank na haina kitu.
Who is Anita beyond the societal expectation? Who is Anita beyond her titles?
Tutoe watoto.
Toa titles, watoto si ni mother, we ni mother. Hiyo toa. Who is Anita beyond the roles, the nini?
Okay.
Na we ni nani bila hizi vitu zote? Anita kipate ukiwa tu peke yako ile sema ukikuja hapa saa 8 you are ungodly hours. Huyu ni nani amekuja hapa?
We machos. Okay. Anita, without all these titles, I'm just a small girl. Kale kasichana kadogo kenye Hata mapenzi akakupata mapenzi vizuri growing up. And this is a conversation that I don't think I've ever had with anyone. Father being very busy, and mother being very busy taking care of other siblings. We are seven, distributing that love across the board. You don't get enough as a child. So kuna kale katoto kadogo kenye bado kako ndani yangu kenye Yes, that I think I do extra to fit in some places.
Unloved.
And I don't think if I that is even what probably I deserve. But at the same time, I wouldn't want to play victim in a situation where I have all the power to change. So mimi bado ni kale kasichana katoto kadogo bado.
The unloved girl.
Yes.
So huyo unloved girl ndio anafaa kurelate na society. Not the independent woman, the strong girls with the nini, au huyo unloved girl.
But unajua ko ka unloved girl. It's easy to crush that ka unloved girl.
Yes, sasa huyo ndio ajue badala aende akapretend, alafu aende acrush watu wengine juu amejiguard yeye asicrushiwe.
Ah, sasa unataka nikrashiwe na nisicrush mtu?
Ama wachana basi na watu.
Ami ukinicrush na kulipizia.
Ama wachana na watu.
Ah, sasa nikiwachana na watu
'Cause otherwise hiyo circle itarudi. Si uende tu heal we mwenyewe, enda kujifundisha kujipenda. Umerealize hiyo mapenzi haitatoka nje.
But you see, just because you are that ka and you still have that ka aspect of ukiwa peke yako, that ka unloved girl, that doesn't stop you from living.
Yes, living doesn't mean being in a relationship.
But I don't need to be in a relationship. I'm not in a relationship at the moment. And I'm not complaining.
So again, ndio hiyo nimesema. Sasa unaona wewe hadi hapo umejielewa, wewe you're not fit for a relationship because bado unataka kupendwa na ujui kujipenda. Unaona eh? So Sijakataa.
Ah, nimeanza kujipenda, Dizzo. Si hata nilikuonyesha juzi na jaribu jaribu.
Sijakataa na sitaki tuende huko, itakuwa ni personal. Tumeenda kwa society. So in the society, how many people, Anita, do you think know that huyo mwenye umesema huyo, how many people do you think know that ndio wakienda nje waanze kurelate, wa realize, unajua nini, mimi bado niko hapa, sija fit pale juu nikienda pale nitaendelea kucause cycle ya harm. So hiyo ndo the biggest problem you're having in our society, kutojijua ama kutoenda to who you actually are. Sisi ukimbia kwa titles, kwa roles. Oh, mimi ni baby girl, niko hivi. It's easier kulipia msichana, tuseme tu msichana chenye analeta kwa hiyo nyumba ni uterus, vagina. Yeah, maybe hiyo tu pengine ndio analeta.
Hata huoni kuna akili hapo mahali.
Akili tutatumia yangu. It's easier kulipia huyo msichana, acha nikwambie. Nisikize. It's easier kulipia huyo msichana monthly na kila kitu na nini na nini, kwa sababu hiyo ndio nyumba, hiyo uterus iko na hiyo value yake. Akuja kuambia, "By the way, this is my value," and you're the first person who is going to interact with it. It's easier to sort that than kupatana na mtu amekuwa na three abortions na nini na wanaitwagaje, watu wamelala nao. Ha?
Body count inazidi kupanda.
Body count Imezidi huko na bado anakuja anakwambia, "I know my worth."
Tunazungumzia watu wenye wako chini ya 100 ama zaidi ya 100 hapa?
Hata chini, hata tuseme hata mwanamke tu umekuwa na wanaume 10 wameinteract na hiyo uterus yako.
Ah, uterus ama kabla hujafika kwa uterus, hapa chini si kuna kitu kingine?
Kuma. The vagina is okay.
Ah, ona.
The vagina is okay. Hear me out. There's a difference. There's a difference between the vagina and the uterus. I want you to understand that. I think that's what most ladies don't understand.
Aya, So watu wenye wameinteract na uterus ni wenye wameweka ball, either umezaa ama
Bas, wale wenyewe you've given yourself during the days you're ovulating, which are your most valuable Most valuable days you give to the most valuable people.
days. But kumbe ni mtu useless.
Kumbe wewe umejipeleka kwa mtu useless juu uliendea pleasure. Una get? Eh. So tukikuja kwa hiyo ni uterus, hiyo naongelea uterus. Uterus umepatia watu hadi 10 ama more than. Hapo umetoa tena sijui ni four abortions. Na bado unataka kuja kusema mimi This is my value.
This is my value.
Uko like, okay, what's the value?
Yeah, it doesn't make sense.
Haiko, you can't use you yourself as a woman As the value. Heri ukuje useme, mi value yangu ni nakuja na hii shughuli, mi nikikuja nakuja na hizi contacts, mi nikikuja Nakuja na hii brain, yani unaona, uko na hii, nitakuja na brain ya biashara, nikikuja tuta expand.
nakuja na hii brain.
Niko na brain ya hiyo shughuli unafanya, nikikuja I'll expand you. Una get, like, and then you can back that up. Hiyo unajua mtu anaweza jitolea kwa sababu tunaweza ona value. But ukikuja ati mimi ni mwanamke, hiyo ndo value unaleta. Unaona kama siku hizi nyinyi mko na hii kitu inaitwa womb healing. Womb healing haikuwagi ati ni juu umelala na watu wengi. Kuna wale watu unapata during ovulation na time unanyesha, they don't interact with men.
Yeah. But why would you interact with a man during that time?
Kuna wale wenye sasa hao unaona hivyo venye mnajielewa hivyo. Mnangoja sasa ni mwende muinteract nao ile time yenye hakuna kitu, wewe chenye unapata tu is the vagina. Nothing more than that.
Unataka sasa nikupatie
It's just pleasure.
Kwani kuna kitu ingine?
So unaona sex ya mwanamke ni mbili. Umeelewa? Sex ya mwanamke ni mbili. Pleasure na conception. Wanaume full time ni pleasure. Unatuelewa? So
But do you also have days where you're saying, me as a person, I wouldn't want to do this with someone?
I wouldn't want to
have sex with someone.
As a man?
Yeah. Ama kila siku sherehe.
No. Okay. Sex ni kitu personal. Siwezi sema kuna venye hivi ni venye si uangalia. Kila mtu ako na trauma zake na kila mtu wengine pia wameraiziwa na different environment. Mi niliraisiwa kwa environment ya hypersexualization. Sisi tulikuja tukapata porn. Porn, pornography.
Ulipata wapi hiyo pornography? Na kwani mlikuwa ni Wakristo? Mbona kijana Ulikuwa unaiba wewe kijana?
Sikuiba.
Unaibiwa porn?
Like as in kuiba time yenye unaweza ona porn, cause environment yetu porn was all over the place. Unanielewa? We were hypersexualized. Unaona? So for me naweza sema mi nikiongelea mimi na time yangu ni venye naangalia sex is not the same na the people behind me venye walikuwa naangalia sex. It's not the same na venye vijana wa sahii Ina depend pia na mtu, eh.
So ina depend na mtu.
But kuna times zenye pia sijisikii na kuna times najisikia, so yeah.
Have you ever regretted being with someone?
A lot of times. Again, nimetoka kwa hypersexualize. So kuna ile time mi najuaga tu nikiwa horny, the only way ku release ni ku have sex. So when you're horny, time zetu ulikuwa unaenda the available one, hauendei yule una chase. So ukiangalia group, unajua yule ndo amelegea sana yule.
But can you do that now that you're self-aware?
Ukiamka asubuhi hivi.
Can you do that now?
No, No.
Why?
So hata mi sahii na feel niko na value yangu fulani yenye nikipatana na mwanamke lazima akuwe ananioffer the same value back. Tuanzie na hiyo, hiyo ni one. Secondly, the experience I have in sex, I can't just waste it on a random person. Nataka nipatane pia na mtu mwenye pia anajielewa. Tuko like tukipatana hiyo sex, it's something different. So that's for me, yani from I've made a lemonade from my trauma that I went through.
Hizo malemon zenye umepitia kwa maisha.
Eh, nimezimake tu. So sahizi sitaendelea kudinyana kwa sababu that's what I've been doing. I just learned from that and now right now I can give it to someone who I feel is worth of that energy. Yeah.
Wow. Do you have anything to ask me as we went before we wind up this conversation?
You, what would you tell the young ladies considering the mistakes you've made so far that you've hidden from the society?
Sikiza mrembo, sikiza kamsichana.
Waambie hadi zile relationship zenye ulienda juu ya money, eh?
No, but okay, I've been
Zote umelearn mpaka si umelearn kitu?
Unajua every relationship ambayo nimepitia.
Waambie.
Sasa sina kuongelesha kama wewe na sasa ni msichana. Sasa kwa hapana, nimesema kwa mfano. Now, to the young girl out there, some mistakes are very expensive. Some mistakes are very expensive and you cannot correct them without consequences. So whatever decision you make or you take today, it can either have an impact tomorrow or have an impact today. Unaona hizi vitu zenye watu wanakimbilia saizi, Kukimbilia kuwa na boyfriend, kukimbilia na kuwa na girlfriend. You know, there are young women who are dating other young women. That is your personal choice and I have nothing to do with that. But be very careful who you spend your time with, who you give your body to,
when you give your
when you give your body to, how you give your body to, for what reason you're giving your body to. And at the end of the day, you do you. I think we see a lot of red flags, tunaziignore sana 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 sana. Na ile red flag ambayo mi niliignore, saizi naweza shona gauni za watu kama 20, lakini mi nilikuwa niko tu, and some of the consequences bado ninadeal nazo mpaka sasa hivi. Don't be like that. However, I'm not saying my life was bad. I just lived satisfactorily.
You're okay with your, you learned from your mistakes and
Yes, I've learned from my mistakes, and I wouldn't want my life to be any different because I wouldn't be this person that I am today. So yeah, so be you. Usiwahi kataa kufata instincts zako sana.
Mi chenye nitasema, na hii namuongelesha yeye, ikikuja kwa nyinyi, kwa kila mtu.
Be easy, Dizzo.
Hii maisha, baby girl, haina manual. Kuna tu manual yako. Imagine you can do the worst things, but they build you. So meaning that worst is based on a standard yenye uliambiwa na society. It's not a worst for you. If it built you, it's not worst. It's not bad either. It just had to happen. So usiwahi ficha kitu, kwa saa zingine unaweza jificha, kumbe unajisuppress na unajilimit. Maybe we ni mtu, we ni flower ya kubloom the entire season, lakini ukiendelea kujificha utakuwa flower bloom tu kukiwaka jua, alafu kukizima Unazima, unaona?
Unazima.
So you won't get to experience or exploit all your potential. Hii maisha usiambiwe na mtu kitu kama hujajiambia kitu. It just happens like that. Hata wewe unajua. Wewe mwenyewe jiambie kitu. Ukifanya makosa jiambie hayo makosa ni ya nani?
Ni yangu.
Ni yangu, si ya mtu yoyote. Don't blame anyone. Ndio by the time mtu anakuja kuambia kitu, you already had that Ushajiambia.
Ushajiambia tayari.
So hata ukivent, hauvent kutafuta solution, una vent ile kuexpress.
Juu hii story si basi tutafute tufanye auditions.
Auditions za?
Si nataka watu wawili.
So kwa yule mwenye uko na hiyo nguvu, uko na hiyo nguvu.
Dizzo, tuiachie hapo. Anyway, thank you very much guys for your time. Kama hauja subscribe, please do so. You can also comment and share. Kama kuna kitu ambacho unataka tukizungumzie, please, our contacts ziko tu hapo chini, unaweza ukatutumia ili tuweze kuwasiliana na wewe. Na kama uko na kazi za MCing, moderating, please reach out to us. We have all those services. Until next time.
You can follow me on my account.
Oh yeah. Tunakufuata aje?
Dizzo, I'm majorly on TikTok, lakini niko kwa zote. So unaweza enda kwa David Mangiti on TikTok.
David Mangiti.
Instagram, David Mangiti, yeah.
Hiyo Mangiti na ina M A N
A N G King'ong'o alafu I T I, yeah.
King'ong'o. Ah, David Mangiti.
Ama at Dizzo.
Okay. Pale TikTok.
I do short awareness videos on random topics, different topics. Pale you'll get more info hapo na unaweza ni
And you also do private sessions?
I do private sessions. Yeah, I do maybe online.
Please, Yeah, how do we do that?
Yeah.
Do we book?
Yeah. You book, the number is online pia, lakini Kwa bio.
Kwa bio. You can give the number?
Yeah, 0724 49 2229. 24 49 2229. Unaweza reach out hapo WhatsApp, then from there, yeah, I do online and physical sessions.
Please, kama unajua mimi mwenyewe nimekuwa nikisumbuka sana kwenda kuongea naye. I don't think before today I wasn't ready to have this conversation with him, but I think it's high time nikae na Dizzo tuongee kiutu uzima, yani achana vile ameniingilia sana hapa hivi, But mimi na yeye hivi hivi, we need to heal.
Hata sijakuingilia.
Kuheal nayo ni lazima. Hizi Trauma Zinatufanya hatufikishi full potential.
Heal. Lazima. True.
So until next time guys, I love you and you take care of yourself. This is The Sit Down. Na mimi naitwa Anita Santorio.